Msanii Harmonize apagawa na vesi ya Ibraah. Kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii Harmonize ameandika, "Konde Gang msiponenepa huu mwaka huu ndio basi tena. Hivi moto anaowasha Chinga Ibraah mnaozungumzieje? Huu mvesi umenigusa, imenifanya nilizingatie zaidi hili goma," ambapo Harmonize aliweza kuonekana katika mtandao wake wa Instagram akiwa amechapisha picha ambayo ni video ambayo ikimuonyesha kwamba alivyokuwa anacheza wimbo wa Ibraah ambao ni mpya kabisa, huku akiachia na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivyo kwamba Konde Gang wasiponenepa kwa mwaka huu ndio basi tena, kwa kuwa verse ya Ibraah wanaizungumziaje na huo verse, kwa kuwa ameguswa zaidi na huo wimbo wa Ibraah ambao wengi wameupokea, huku wakidai kwamba Ibraah kwa sasa ameweza kuachiwa na Harmonize kwa kuwa anaachia ngoma mfululizo, yani back to back, na ameweza kuachiwa kwa kuwa anafanya collab na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, lakini pia yeye mwenyewe saizi ameweza kuachiwa na kuweza kufanya ngoma tofauti ya hapo ilipokuwa nyuma, ambapo Harmonize alikuwa anatoa ngoma nyingi sana yeye mwenyewe, lakini safari hii Ibraah naye ameonekana kuja juu kwa kuwa anatoa ngoma kama anavyotoa Harmonize. Kwa hiyo yani kila msanii kaachiwa atoe ngoma kwa ajili anavyoweza yeye mwenyewe, yani kati ya Harmonize pamoja na Ibraah. Ikumbuke kwamba Konde Gang ina wasanii wawili mpaka sasa, ambapo ni yeye Harmonize pamoja na Ibraah, ambapo Ibraah ndiye alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa kabla ya wengine ambao washaondoka Konde Gang. Lakini kuna kipindi ambacho wengi walihisi kwamba labda Harmonize anamwacha Ibraah ili yeye atoe sana ngoma na aweze kwenda zaidi, Ibraah aendelee kubakia kuwa chini yake. Lakini safari hii ameweza kumwachia Ibraah na Ibraah anatoa ngoma kama wanavyotoa wasanii wengine, yani wanaita ngoma ni mfululu, yani muda wote zinatoka. Harmonize ameweza kupagawa na ngoma hiyo kwenye vesi ambayo aliweza kutumbukiza Ibraah. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.